Bwana Marioo, unakuwaje?
Poa sana, inakuwaje?
Kama kawa.
Mhm.
Hongera sana kwanza kwa kuwa balozi kwenye Infinix.
Nashukuru sana.
Nataka nijue so far simu yetu ya leo unaizungumziaje kwa ambaye pengine hajafika hapa na ajui ina maajabu gani?
Kwanza kabisa ni simu nzuri, ina muonekano mzuri na ni simu ambayo muonekano wake unamfit kila mtu, unamfit mwanamke, unamfit mwanaume, mtu mzima, bwana vijana, yani kila ambaye amefikia wakati wa kutumia simu inaweza ikawa ni simu nzuri kwake yeye.
Okay.
Unaelewa vizuri, lakini pia unyama mwingi sana upo pia kwenye masuala ya charge. Betri yake inakaa sana na charge, lakini pia ina option tofauti, unaweza kutumia waya kama kawaida, lakini pia ina wireless, si ndio bwana, kwenye kucharge. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani Infinix sasa hivi amekuja na unyama mwingi zaidi.
Okay.
Yes.
Sawa, nikupongeze pia kwa sababu jamaa wa Infinix anasema kwamba ameshangazwa jinsi ambavyo umeelezea simu. Ni una wiki moja tu tangu uanze kuitumia na hujapewa maelekezo simu ikoje, lakini umeweza kuelezea vizuri kabisa. Nataka nifahamu unapopata pengine ubalozi kwenye kampuni fulani, siri ni nini pengine unakuwa deep kwenye bidhaa husika na kuelezea kwa undani?
Binafsi mimi ni mtu, yani mimi ni mtu wa perfection, hata aba nani wananijua, hata kwenye masuala ya production napendaga, yani napenda yani kitu kiende sawa kabisa. Kwa hiyo hata ikija kwenye swala kama hili la kuwakilisha kitu, basi mimi nifaa nifuatilie vizuri kuhusu kitu ili niweze kukipresent kama ambavyo inatakikana. Kwa hiyo kama wamefurahi wao na mimi pia nimefurahi na nashukuru sana.
Okay.
Yes.
Wakati unaelezea simu na kampuni husika, umeonyeshwa kufurahi sana kuwa mwanafamilia wa Infinix na imekuia rahisi pengine kukubali kuwa balozi. Nataka nijue pengine ni vitu gani kama kampuni imezingatia kwako, labda ni mtonyo mkubwa umewekwa au pengine ni vigezo gani mpaka Marioo umefurahi sana, yani kile ambacho pengine umekiongea pale.
Kwanza Infinix ni brand kubwa, ni kampuni namba moja ya simu nchini. Kwa hiyo wanajua wamefanya nini mpaka wamefika hapo, lakini nadhani ni ubora zaidi ndo uko mbele. Kwa hiyo mimi pia napenda vitu bora na napenda kufanya kazi na watu ambao wanaweza kuifanya kazi yao vizuri kwa ufanisi mkubwa zaidi kama ambavyo mimi nafanya kwenye muziki wangu. Kwa hiyo ndio maana imekuwa rahisi mimi kufanya kazi na Infinix. Kwa hivyo niseme tu nawashukuru sana kwa fursa hii, kwa sababu unaweza kuona namna ambavyo inaweza ikaenda kuhamasisha au kutia nguvu kwa vijana ambao wako mtaani, kwa sababu kila mtu anajua mimi nimetoka mtaani, kuna mazingira fulani nimetokea, sasa hivi nimekuwa balozi wa simu ya Infinix kama hivi, kitu kikubwa sana. Kwa hiyo unaona ambavyo inatia nguvu kwenye jamii, inatia nguvu kwenye vijana wa talent, lakini kubwa zaidi na wenyewe pia wameona waguse kwenye entertainment. Ndio maana kuna hiyo challenge watakuja nayo kwa ajili ya kusupport vijana wenye talent kule mtaani, dancers, sijui waimbaji wanaochana. Tutakuwa na challenge kwa ajili ya kuwasupport kutoka Infinix. Kwa hiyo mimi binafsi nimefurahi kuona nao pia wamegusa kwenye upande ambao mimi nafanya. So hiyo kitu tutakuja nayo na tutakuja kuipresent vizuri baadaye. Yes.
Kuna mtu labda anajiuliza ni mkataba miaka mingapi au kwa muda gani pengine umeingia na kampuni?
Hiyo nitakuja kuambia baadaye kidogo. Yes, naomba niwaambie baadaye kidogo.
Sawa. Kutoka Daa Kugumu, ngoma yako ya kwanza mpaka leo tunaona makampuni yanakuja kufanya kazi na wewe. Hii kwenye sanaa yako inazungumza nini?
Kwanza kabisa inaniambia kwamba mwenendo wangu uko sawa, kwamba naendelea vizuri na nilikotoka sio nilipokuwa, kazi yangu naifanya vizuri. Naona namna ambavyo naishi na watu wangu wa karibu na wanafanya nao kazi na ninavyoitreat jamii na ninavyowapa chakula cha kila siku, wanajua ule mziki, unanielewa vizuri, yani ninavyo deliver vitu vangu inanionyesha kwamba ni sawa ninachokifanya. Kwa hiyo mimi nimefurahi na naendelea kukazia humo humo.
Okay.
Yes.
Kwa ambaye hajui pengine huu ni mchongo wa ngapi Marioo unaopata? Mchongo mkubwa.
Huu mchongo mkubwa kama wa 4 hivi.
Okay.
Yeah, kwa namshukuru Mungu kwa sababu tuko wengi sana na nikionekana mimi ndo nafaa kufanya hiyo kitu, nafanya kwa namna ambayo mimi mwenyewe nafurahi kwa sababu mpunga unaingia mzuri, maisha mengine yanaendelea, tunasaidia familia zetu na tuna inspire vijana. Mimi nafurahi sana.
Okay. Kwenye muziki tumeona tukilia sana na mdundo wa taifa, kuwa na sound yetu wenyewe. Sometimes tunaongeza baadhi ya midundo kutoka kwa wenzetu mbalimbali. Tunaona Sholo Mwamba Ujerumani kule Ya Singeli amekiwasha sana. Kuna haja pengine kwa wasanii wengi kuongeza nguvu. So far Marioo tunaona umegusa Singeli, kuna baadhi ya ngoma umefanya. Kuna haja kwa wasanii wengi kuwekeza katika Singeli ili kuifikisha kimataifa zaidi.
Unajua singeli pia ina wenyewe. Sio tena ndo kwa sababu Sholo Mwamba kapiga na nini ikaonekana tena ndo kila mtu afanye. Binafsi mimi nimefanya singeli kwa sababu naiweza, na hata ngoma yangu ya kwanza kupiga kwenye redio ilikuwa ni singeli, lakini sikutaka sana kuwepo kwenye upande huo. Yeah, lakini yes, naipenda na huwa naifanya vizuri. Unanielewa vizuri na yani naweza kufanya huo mziki vizuri. Kwa hiyo kikubwa ambao wanafanya kama imeweza inaonekana kama inaweza kafungua njia ya kwenda mbali zaidi, basi wanaofanya waendelee kuongeza ufanisi na wajaribu kuongeza vitu ambavyo wanafikiri vitakuwa vinavutia zaidi kwa hao watu, basi tuende mbele.
Okay.
Yeah, na mtu ambaye anaweza kufanya mziki wa singeli kwa sababu hakuna mipaka kwenye masuala ya muziki. Ndio maana tunaweza kufanya sound za mapiano na nini, mziki ni mziki. Yote miziki ni yetu, hususan sisi ni Waafrika, tunaondoka kwa pamoja.
Marioo mwaka jana, mwaka juzi, sio wa leo. Thamani yako inapanda, mashabiki wanaongezeka, madili kama haya yanakuwa makubwa. Kuna wakati ulitaja kiwango chako cha show, kama mtu pengine anataka yani upige show, kuna kiwango ulitaja. Nataka nijue kwa sasa, kwa sababu najua thamani imepanda zaidi. Pengine kwa sasa Marioo, ili umpate kwenye show yako inabidi ujipange kwa kiasi gani cha fedha?
Kama ambavyo unaona tulipotoka sio tulipokuwa, na hata siku niliposema ile muda umepita sana, nimetia mawe mengi, ngoma nyingi, watu wameburudika, nimeelimisha sana watu hapa kati, nimewaburudisha na kila kitu. Kwa hiyo lazima bei ipande kwa sababu haiwezi kuwa rahisi kiasi hiko. Kwa hiyo pale tulipokuwa tumepanda tena kidogo, na nisingependa kutaja tena hiyo kitu kwa sababu basi tu mood yangu ya leo imekuwa hivyo. Nisingependa kutaja kwamba show nafanya kiasi fulani, lakini mtu anataka kufanya biashara, biashara inafanyika. Management wanaijua, maelekezo yapo, unaonipataje na watu wanajua, so tutafutane tufanye kazi. Vibe kubwa, si unajua?
Habari za jioni. Kwa jina naitwa Aisha Karupa, ni afisa mahusiano Infinix. Asanteni kwanza kwa kufika. Leo tumefanya tukio kubwa la uzinduzi wa simu tatu kwa mpigo: Infinix Note 30, Infinix Note 30 Pro, Infinix Note 30 VIP. Safari hii katika Note 30 hii tumefanya mapinduzi makubwa katika swala zima la chaji. Note 30 tumewekeza sana katika teknolojia ya chaji. Infinix Note 30 ina uwezo wa kuchajisha simu nyingine, lakini pia ina uwezo wa kuwa unaendelea kufanya kazi zako nyingine huku umeweka kwenye chaji pasipo simu hii kupata joto. Infinix Note 30 vile vile tumewekeza pia kwenye kamera. Kamera yetu ni 108, lakini pia ina AI kamera. AI inakusaidia vipi? AI inakusaidia mtumiaji, especially wafanyabiashara, maphotographers. Endapo unapiga picha, unapata picha ambayo ipo katika uhalisia. So Infinix Note 30 ipo sokoni, karibuni. Lakini vile vile kama Infinix tunafahamu maisha yana changamoto, labda umependezwa na hii simu. So labda, I'm very sure utakuwa umependezwa na hii simu. Ni simu ambayo itakuwezesha kufanya kazi zako nyingi sana, lakini labda kipato kwa sasa hivi hakijitoshelezi. Basi tumekuletea huduma ambapo tunakuruhusu mteja wetu kukopa, na kukopa huku hakuna makato yoyote. Simu bei ambayo utaikuta pale dukani, atakayelipa cash na wewe utakayekopa, wote mtalipa kiasi sawa. Ofa hii inaanza kuanzia leo, itadumu kwa muda wa mwezi mmoja. Lakini pia utatakiwa kurudisha deni lako kwa ndani ya miezi 3. Asanteni.
Ni muuzaji wa Infinix. Nimefika leo katika uzinduzi wa hii Infinix Hot 30. Ni simu nzuri na ni simu ya kisasa na nimependa teknolojia yao ya wireless charge, kwamba unaweza ukaichaji simu bila kutumia waya. Unaweka simu kwa simu unachaji. Kwa hiyo ni simu nzuri na inafanya vizuri na wateja wanaipenda kwa sababu Infinix ni wabunifu kila siku. Kila wakitoa toleo kuna kitu wanakiongeza, kuna kitu wanakiongeza. Ndio maana wateja wetu wanaipenda sana simu ya Infinix. Asanteni.
Sokoni ikoje?
Sokoni Infinix kwa sasa ndo nadhani ndo brand namba moja, ndo inaongoza kwa sababu ya quality ya picha, ubora wa chaji, simu zina storage kubwa na bei zake ni nafuu kwa kweli. Yeah.